Sana, si ndivyo hivyo? Mara ya kwanza akamsamehe, mara ya pili akamkosea sana zaidi ya mara ya kwanza, pia akamsamehe. Je, akimkosea mara tatu? Wewe umemkosea mara ngapi Mungu? Wewe Mungu umemkosea mara ngapi? Sasa mara nyingi wataka kusamehe mara mbili tu. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatuambia falyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, sameheni na mufute. Hamupendi Mungu awasamehe? Wapenda kusamehewa na Mungu? Samehe mwendani wako. Ukiwa wewe wataka kusamehewa na Mungu, samehe mwendani wako. Sayyidina Abubakar iliposhuka aya hii alikuwa na ugomvi yeye na Mistah, akanena bala ya Rasulullah, nimemsamehe duniani na akhera. Kwa sababu gani? Ataka msamaha wa nani? Na yeye ameshabashiriwa pepo, mimi na wewe tumebashiriwa nini? Hata mlango bado. Yaani mimi nikupe kaida moja. Ukijiona wewe ni haraka kusamehe, jua ni haraka kusamehewa. Ukijiona wewe mimi ukinikosea baba, sikusamehe kimchezo mchezo, na wewe ukimkosea Mungu hakusamehe kimchezo mchezo. Mimi ukiniomba msamaha sawa sawa sawa, na Mungu pia hukwambia. Na mimi ukiniomba msamaha sawa sawa, waweza kumuomba msamaha Mungu kisawa sawa? Twajua kumuomba msamaha Mungu kisawa sawa? Kwa hiyo tuwe wapesi kusamehe wenzetu, ili na sisi hata tukikosea tukimwomba Mungu kimakosa makosa, kwa sababu na sisi tuliwasamehe watu kimakosa makosa, kwa sababu wao hawakutuomba msamaha ilivyo, na sisi pia saa nyingine. Jamani, nani katika sisi ajua kumuomba msamaha kisawa sawa? Nani ainue mkono asema mimi najua kumuomba Mungu msamaha kisawa sawa? Ni wale waja wema wasema istighfaruna yahtaju ila istighfar. Zile istighfari zetu pia yahitaji tuete istighfari kwamba tumezileta ndivyo, yani sivyo sivyo. Ila namwambia na yule anayekukosea, haimaanishi wajua makosa yako aina mbili. Innama taubatu ala alladhina ya'maluna su'a bijahala thumma yatubuna qaribin. Sasa wewe kuna mtu atakusamehe hata hutaki msamaha, lakini na Mungu naye atakupatiliza kwa ile jeuri ya kupenda kukosea. Si amenisamehe? Yeye amekusamehe. Wajua siku zote kosa ima litafungamana na Mungu peke yake, ima litafungamana na Mungu na mtu. Haimaanishi ukisamehewa na mtu kwa Mungu tayari mpaka na Mungu mtake msamaha. Nitakupa dalili. Mtu amezini, kama wakupigwa mboko adhabu yake ni afanywe nini? Mtu amezini, adhabu ya kupigwa, adhabu ya kuzini kama ni wakupigwa mboko afanywe nini? Apigwe mboko. Yeye upigwa mboko na pigani, lakini na mimi nimeshakula. Ampata msamaha? Mboko amekula, msamaha nao? Kwa sababu hakutubia yeye. Ile ni adhabu tu. Kutubia ni kitu mbali. Sasa hata huyu akikusamehe lazima urudi na kwa Mungu, mwambie ya Rabb, nataraji na wewe pia ufanye nini? Unisamehe. Sawa? Sasa yeye usema nani jina? Muhiddin. Muhiddin ule kila ukimkosea ukusamehe tu. Lakini kuna na Mungu. Kuna na Mungu naye ajua wewe umefanya kosa kwa ajili gani? Wewe wafanya kosa kwa malengo gani? Sema ule nawe ukimpa 100 tu, ule ukimwalika mahamri mawili, kwambia haya basi yalopita yampita. Kuna na Mungu. Huyo umemhonga mahamri, Mungu utamhonga nini? Tuko jamanini? Tuko hatari ya kufanya makosa. Naam, la mwisho.